Humu ni ndani mwa mabasi ambayo siku ya leo yamekabidhiwa kwa timu ya JKT Tanzania, JKT Queens pamoja na Mashujaa. Magari haya yamekabidhiwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Mkunda. Hivi ndivyo muonekano wa magari haya ambavyo unaonekana kwa nje, lakini pia ukiangalia kwa ndani kwenye standard ya hali ya juu.
Nipende kusema leo tumekuja kuzindua hii kamati. Hii kamati hatujaipatia kitu, tunategemea kutoka kwenye vichwa vyao. Nataka niwaambie wanakamati, hata eneo la kuweka vituo hivi sisi hatujalifanya, lakini tunaamini kupitia ninyi mtatufanyia kazi hiyo iliyotukuka. Ni matumaini yangu kuwa majukumu hayo yatatekelezwa kwa weledi wa hali ya juu na malengo yaliyokusudiwa yatafikiwa, ikizingatiwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, amekushafungua njia au fursa nyingi kwa Watanzania ikiwemo michezo. Mnaweza mkaamini au mkaona mfano mzuri anavyozitreat hizi timu zetu. Mfano, hivi karibuni kuna timu inaitwa sijui Simba ilimfunga mtu mabao 6, mtu wa kutoka nchi za nje. Ilibaki kidogo kibubu cha mama kiishe, lakini mama bado anasisitiza kwamba fungeni mtakavyofunga, kibubu hichi hakitaisha, nitawapa. Ni namna ambavyo inaonyesha Mheshimiwa Rais anavyoipenda na kuijali michezo yetu. Ndugu zangu na wanamichezo wenzangu, ufanisi wa vituo hivi utasaidia vijana wengi zaidi kushiriki michezo mingi katika ngazi mbalimbali na kuitangaza nchi yetu pamoja na vivutio vyake vya kitalii duniani kote, hivyo kuliongezea pia taifa letu kipato. Nitapoelekea kuhitimisha, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipolishukuru tawi la operesheni na mafunzo linaloongozwa na Meja Jenerali Ibrahim Michael Muhona, kurugenzi pia ya utimamu wa mwili, michezo na utamaduni iliyopo chini yake, pamoja na mratibu wa shughuli hii Brigadia Jenerali Hassan Mabena, kipekee kabisa kwa kuratibu vyema mipango ya uanzishaji wa akademi hizi. Aidha, kama ilivyosemwa tayari na mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo, niliahidi kutoa usafiri kwa timu za jeshi zinazoshiriki mashindano ya ligi kuu ya mpira wa miguu Tanzania bara. Lakini wakati tunatoa ahadi hiyo tulikuwa na timu tatu. Huu ndio ukweli: Mashujaa FC, JKT Tanzania FC na JKT Queens FC. Hivyo, pamoja na uzinduzi wa kamati hii maalum leo, nimeshakabidhi mabasi matatu kwa timu hizo teule. Aidha, timu ya Amani Queen leo hawakupata basi lao kwa sababu ambazo nilizozisema. Hata hivyo, tunaendelea na mchakato wa kutafuta basi la nne kwa ajili ya timu ya Amani Queens. Litakapowasili nchini, nao watakabidhiwa basi lao kama tulivyofanya siku ya leo. Amani Queen mpo? Mbona sauti ndogo? Ahadi hii hamuiamini? Amani Queen, nyosha mkono. Haya, nawashukuruni sana. Msio na wasiwasi, na nyinyi pia basi lenu litawasili muda sio mrefu.
Kwa hatua hii ambayo imepigwa na JWTZ, unaizungumziaje katika upande wa michezo na faida zake?
Ni hatua ambayo kimsingi tulipaswa kuanza zamani, siku nyingi sana, ili kuondoa utata mwingi ambao tuko nao. Kwanza, kuna wakati tulikuwa tumestop kabisa kuzindua vipaji, na maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kama sehemu ya uzinduzi wa vipaji mara nyingi ilikuwa ni michezo mashuleni, ambayo baadaye hapo kati ilipata mtikisiko mkubwa, ikafikia hatua michezo mashuleni ikafa. Sasa na sisi tukakosa mwelekeo. Na ukizingatia nchi hii, ukienda kwenye historia, wachezaji wengi waliotajwa au utakao wasikia walipatikana wakafanya makubwa kwenye nchi, walianzia mashuleni. Sasa tulipopoteza huo mwelekeo tukakosa, kwa sababu sisi Hatukuwa na uwezo au hatuna uwezo kama vilabu vya mpira, sijui wanariadha sehemu moja moja kuanzisha vituo vya kulelea watoto. Tanzania Sports Academy TSA ilianzishwa na TFF, iliyotoa kina Mbwana Samatta, kina Himid Mao, kina Ulimwengu, lakini ilikufa baadaye kwa sababu kwanza sio jukumu la TFF kuanzisha academies, lakini baadaye kulea ni kazi kubwa. Sasa kwa jeshi kuwa ni organization ambayo inajiweza, inajimudu, ina mtaji, ina maeneo, ina resources zote. Mimi kwanza niwashukuru kupata wazo kama hilo, kwa sababu jeshini hamna kitu kimewahi kushindikana. Kwa hiyo I believe hii inakwenda kuwa funzo, inakwenda kuwa mtaji kwenye michezo yetu yote, sio football peke yake. Michezo wao wanaanzisha academies za michezo, so basketball, riadha, na riadha imegawanyika, kuna mitupo, miruko, sijui mbio and so forth. Kwa hiyo hayo mpira ya miguu na vitu vingine vingi. Tanzania ukitaka kuizungumzia, hauizungumzii tu kwamba football imebadilika au imeshuka, michezo yote. Siku moja niliwahi kumsikia Suleiman Nyambui akisema wakati wao wakiwa wanariadha Kenya walikuwa wanakuja kujifunza riadha Tanzania, lakini wapi tumetetereka mpaka Kenya wamewahi kuwa mabingwa wa riadha wa dunia, sisi tuliokuwa walimu wao hatuna tunakoonekana. Inafika hatua tupeleke kabisa wanariadha au wana michezo, tupeleke wana michezo wachache kwenye michezo kama All African Games, Olympics, tunashindwa, Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo nafikiri jeshi ndo wanakuja kuturudisha kule tulikokuwa mwanzo. Kumbuka Juma, no sio Juma Ikangaa, Filbert Bayi alivunja rekodi ya dunia kwenye akikimbia Jumuiya ya Madola mwaka 74, sio mita 1500. Alikuwa mwanajeshi, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri jeshi wanakuja kurudisha kule tulikotoka na ni mwanzo mzuri.